Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema chama chake hakipo tayari kushiriki marudio ya uchaguzi mkuu visiwani humo, kwani kinaamini kuwa hakuna hoja wala msingi wa kikatiba na kisheria wa uchaguzi huo kurudiwa. Kama hiyo haitoshi, Maalim Seif ambaye pia ni katibu mkuu wa chama hicho amekwenda mbali zaidi kwa kusema kuwa kurudiwa kwa uchaguzi huo sio suluhisho na hakukubaliki, kwani kunaweza kuhatarisha amani ya wana Zanzibar. Hivyo ni vema Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC ikafanya uamuzi wa kutangaza mshindi halali wa uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana.
Kurudiwa uchaguzi sio suluhisho na hakukubaliki. Hakuna hoja wala msingi wa kikatiba na kisheria wa uchaguzi kurudiwa. Sasa umefika wakati uvumilivu na subira zao zinafikia kikomo. Wanahitaji kuona subira zao zinazaa haki.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Maalim Seif amesema kuwa ana imani kubwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, hivyo alimtaka kuingilia kati na kuwa msuluhishi wa mgogoro huo ambao umedumu takribani miezi 3 sasa. Aidha, amesema mwenyekiti wa ZEC Jecha Salim Jecha amepoteza sifa ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa tume hiyo, hivyo ni vema akafukuzwa ama akajiuzuru mwenyewe.
Kwa kuwa suala hili ni kubwa na limeathiri taswira ya nchi yetu mbele ya jumuiya ya kimataifa kwa kiasi kikubwa, na hasa kwa vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na mimi Ikulu Dar es Salaam, alisisitiza haja ya kukamilisha mazungumzo na kulipatia ufumbuzi wa haraka. Tunaona wakati umefika yeye mwenyewe aongoze juhudi zenye lengo la kufanikisha hatua zilizopendekezwa hapo juu.
Ni katika ukumbi wa hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam ambapo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ametoka kuelezea msimamo wa chama chake cha CUF kuhusu kurudiwa kwa uchaguzi wa Zanzibar, huku akieleza kuwa msimamo wao utaendelea kuwa huo huo na kwamba hivi sasa kinachosubiriwa ni kutoka maamuzi kutoka upande wa pili wa chama cha CCM kuhusu suala hilo ili kutatua mgogoro wa kisiasa ambao umeendelea kugubika visiwani humo kwa takribani miezi 3 sasa. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Susan Mwilo, Mwananchi Digital.